Zangu, kama inavyofahamika, tunapozungumza Chama cha Mapinduzi, tukizungumza Umoja wa Vijana, sisi ndio loud speaker ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu kubwa ni kutaja yale mema na mazuri ambayo yanafanywa na Chama cha Mapinduzi, yanatekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na yanasimamiwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, leo mimi nisizungumze mengi sana, kwa sababu yale ambayo ningezungumza yamefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, yuko hapa mtu wa kuwazungumzia. Nataka niwaambie ndugu zangu, nitadukua kidogo kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema wa amma bi ni'mati rabbika ama neema ambazo Mwenyezi Mungu amekupa zitimulie.
Fahadith,
Ndugu zangu, kwa Kondoa sisi hapa tuna neema moja kubwa sana, neema ambayo tunatakiwa tutakapokaa sehemu yoyote tuithimulie, na tunapoithimulia kwa wema, Mwenyezi Mungu anaongeza kheri juu yake. Na ndugu zangu, niwaambieni ukweli, neema hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ni mbunge wetu Ali Juma Makoa, mbunge wa Kondoa mji. Ninazungumza haya nikimwangalia maisha anayoishi Ali Juma Makoa, yananikumbusha mbali sana, yananikumbusha mbunge mmoja aliyefariki kwa ajali ya ndege anaitwa Deo Philip Njombe. Kwa hiyo ninapomchukua mimi Ali Juma Makoa, maisha yake anayoishi ya uongozi wake na ubunge wake yanafanana kabisa na Deo Philip Njombe, na hata tulivyokuwa tukimpokea ndivyo alivyokuwa akipokelewa Deo Philip Njombe. CCM oye! Makoa oye! Ndugu zangu, tumlinde kiongozi huyu. Kiongozi huyu ana nia ya dhati kabisa ya kuisaidia Kondoa. Na kwa hapa ndugu zangu, naomba niseme neno moja nami nitasema neno moja. Mimi nikisema Kondoa, nyie mtasema Makoa. Nikisema Kondoa, mtasema Makoa. Wote wananchi wa Kingale, tunyoshe mikono juu. Tunyoshe mikono juu, wananchi wote wanaopenda maendeleo. Makoa! Kondoa! Kondoa! Makoa! Ndugu zangu, huyu ni mkombozi wa dhati, ni kiongozi mwenye hofu ya Mungu, ni kiongozi anayejali maendeleo ya wananchi. Tumpe ushirikiano, tumsemee mema, na pale tutakapoona watu wachache wanamsema vibaya kiongozi huyu, sisi twendeni pale. Tuna mengi ya kujivunia, tuna mengi ya kumsemea mema huyu kiongozi wetu. Kwani amefanya hajafanya? Amefanya hajafanya? Sasa tunaogopa nini kumsemea kiongozi huyu? Mimi nitakuwa nishike maiki nianze kuzungumza aliyoyafanya Ali Juma Makoa katika jimbo la Kondoa, nitazungumza kutwa nzima, naamini sitoweza kuyamaliza, lakini yeye ameyafanya kwa muda mchache na Kondoa tunaona neema yake. Mimi nyumbani kwetu pale Matonguni Gubali pale kulikuwa kuna shida ya maji hakuna, lakini juzi nimeenda nyumbani pale Brother Makoa, nimefungulia bomba Gubali nyumbani, nimefungulia bomba. Kwa hiyo ndugu zangu, aliyoyafanya sio mambo ya kubeza, ni mambo ambayo angewekwa Kindiki na asingeweza kuyafanya. CCM oye! Lakini ndugu zangu, haya yote anayafanya, tunapomwona Ali Juma Makoa tunamuona Rais Samia hapa Kondoa. Kwa hiyo siwezi kumsema Ali Juma Makoa bila kumzungumza Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, katika kipindi ambacho wananchi wa Kondoa, wananchi wa Dodoma, wananchi wa Tanzania tumepata rais bingwa kabisa ni kipindi hichi. Nazungumza hivyo kwa sababu zifuatazo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliingia katika kipindi cha mpito, na hakuna jambo gumu ambalo mtu anaweza kukutana nalo kama kuingia kipindi cha mpito, kwa sababu kuna mambo ambayo yalianza itabidi yaendeleze, lakini kuna mambo ambayo yanahitaji itabidi yaanzishe. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliikuta miradi mikubwa iliyoanzishwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Dr. John Joseph Pombe Magufuli alianzisha miradi mikubwa ya Stiegler's Gorge ya kuzalisha umeme wa kutosha. Alianzisha miradi mikubwa ya standard gauge ya kusafirisha treni ya haraka na miradi mingi mikubwa. Rais Samia Suluhu Hassan alipochukua kijiti kile ameiendeleza miradi hiyo. Unajua kwa nini ameendeleza miradi ile? Miradi mikubwa ni miradi ya kimkakati, na asili ya miradi ya kimkakati ni mwaka 1933 nchini Marekani, yalianzishwa na rais wa 32 wa Marekani, alikuwa akaitwa Franklin Delano Roosevelt. Franklin Delano Roosevelt alipoingia madarakani mwaka 1933 Marekani, Marekani haikuwa nchi kubwa kama tunavyoiona, lakini alisimama siku moja akasema hivi, nitaongea Kirangi kidogo.
I plead for you, I plead for people for America that the only thing to fear is fear itself. Alianza kutanguliza maneno haya ya kuwapa imani na kuwapa moyo wananchi wa Marekani kwamba kitu cha kuogopa ni woga tu. Kwa nini ni woga? Alitambulisha kitu kimoja kiliitwa the New Deal. Anasema the New Deal ni package ambayo ilikuja kuifanya Marekani kuwa pale. Katika ile package mimi nitazungumza vitu viwili. Kitu cha kwanza kabisa alisema hivi, ili nchi iendelee lazima ipate umeme wa uhakika. Akaanzisha kuna kitu kinaitwa Tennessee Valley Authority. Tennessee Valley Authority ni mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa maji, umeme wa bei rahisi, na ndio huu tunauona Stiegler's Gorge imeanzishwa pale. Kwa hiyo nikiangalia miaka 10 ijayo tunaiona Tanzania ikiwa kileleni kabisa, tunaiona Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi ambazo zimeendelea kiuchumi. Kwa hiyo Rais Samia alipoona hivyo, naye kaushika miradi ile kaiendeleza. Lakini ndugu zangu, tunakumbuka tulikuwa tuna uhaba wa madarasa. Rais Samia Suluhu Hassan alipokuja yeye akaanzisha project ya kutengeneza madarasa. Tukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa inasema kwa mwaka huu walikuwa inahitajika, kwa mwaka mmoja wa Rais Samia tulikuwa tunahitajika kujenga madarasa 6,000 kumalizia maboma yalikuwa hayajakamilika, lakini alikuja kujenga madarasa mengi zaidi ya hayo 6,000. Mpaka sasa hivi ukiangalia madarasa yamezidi. Huyo ndio Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini tunaona miundombinu, tunaona mafungu mengi ambayo yanakuja katika wilaya yetu ya Kondoa na Tanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, tuvilinde vyema. Siku zote kuna watu ambao hawataki kuvilinda vizuri, wanatamani viondoke. Sisi wananchi wa Kingale tusio miongoni mwao, tuwakatae hao watu. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawaomba ndugu zangu, maana kesho sisi tutakuja kumnadi Ali Juma Makoa hapa.